Yani mimi mwanaume gani huyu? Mwanaume gani? Wewe mwanaume gani wewe? Katika wanaume ni mwanaume wewe. Hivi na nini? Hivi na hivi. Hivi wanaume wangapi wamenikataa? Wewe angalau nihangaikia kipindi kile umeshazaa na una watoto wa tu. Wanaume wangapi walinikataa? Busy complaining about devil, but we may be a source of the destruction of our children. You will keep holding your marriage by saying, my husband, he loves me. Kwa unapoona baadaye watoto wako au uzao wako unaharibika, usilalamike wachawi. Mchawi wa kwanza ni wewe, ambaye baada kuangalia future watoto umeanza kuangalia mumeo anafanya nini. This man, he is the one who will show his wife.
Huyu mtu ndiye ambaye atamuonesha mke wake.
Sababu mwanamke amefichwa ndani ya mwanaume. Kwa amekuwa mwili ni mwili mmoja spiritual. Je, mnaweza vipi kutengana spiritually? By confusion. Kwa hiyo adui kwa asili hana access ya kuweza kuwashambulia watoto wala kuwajua hata sura zao hawezi kuwajua, kwa kuwa watoto wamefichwa. Kwa watoto wanaonekana because that confusion sasa inakwenda kuona watoto. Kwa adui sasa hapa hapana ukuta tena, maana wazazi ndio ukuta wa watoto. Unapoona confusion hivi, ile confusion inawaseparate ili adui awe na access kwa watoto. Ndio maana Mungu asema nyumba ni mwanamke, kwa sababu destiny za watoto ziko nyuma yake. Mtoto yoyote anayezaliwa hatima yake imefichwa na mwanamke. Kwa mwanamke akishaanza perepete na mwanaume, anafungua mlango kule. Unaibomoa nyumba, unammikia Mungu. Mungu yuko wapi wakati wewe unaibomoa nyumba yako mwenyewe?
Hata katika ndoa ni kitu hicho hicho.
You see your husband doing this. You see your husband doing this.
Unamwona mume wako akifanya hiki na kile, angalia zaidi ya macho yako, angalia zaidi na macho yako.
See beyond your eyes. See beyond your eyes. That's why at the end of the day, you see the same man, the same husband, after doing all those things, after sleeping around with the women, he's coming back home.
Ndio maana mwisho wa siku unaona mtu huyo huyo, mtu huyo, mume huyo huyo, baada ya kufanya hivyo vitu vyote, baada ya kulala na wanawake, anarudi nyumbani.
Why is he coming back home if he's getting joy there?
Kwa nini anarudi nyumbani kama anapata furaha huko?
See beyond.
Angalia zaidi.
The one who's coming back home is a real man.
Yule anayerudi nyumbani, yule ndo mtu halisi.
The one who is doing that thing is a devil spirit.
Yule anayefanya hicho kitu ni roho ya adui.
Mwanamke akapiga magoti akamlilia Mungu, akamlilia Mungu. Nguvu ya Mungu inakuja, praise God, hallelujah. Inakuja kumchukua huyu kumleta hapa.
Amen.
Hawa anakaa hapa. Nguvu ya Mungu inamchukua huyu inamweka hapa. Are we together? Nguvu ya Mungu inamchukua huyu hapa inamweka hapa. Nguvu ya Mungu inamweka hapa. Praise God, hallelujah. Familia tunaenda kurudi kwenye unity. You will keep holding your marriage by saying, my husband, he loves me. Ndio maana katika viungo vyote, viungo vyenye utulivu ni kifua. Ukiangalia tumbo lina utulivu. Praise God. Lipo available, lakini sio kichwa. Angalia macho. Ushai kuona macho ya mtu ametulia? Ushai kuona kichwa kimetulia? Huyo ndio mwanaume. Hichi kichwa kuja huku ndio mwanaume. Mdomo mwanaume. Mdomo unaacha kuongea. Kwa mwanaume ni rahisi kufunua vitu. Easy. In the body, he may look is sleeping with another woman, but spiritual,
Katika mwili anaweza kuonekana kama anakaa analala na mwanamke mwingine, lakini kiroho yuko na wewe.
he is with you. Yes. There. So if he was enjoying what he was doing there,
Kwa kama alikuwa akifurahia hicho alichokuwa akifanya huko, kwa nini anakuja tena kuomba wewe?
why is he coming to beg again to you? For what?
Kwa nini?
See beyond your eyes and overcome the devil in your marriage by saying, my husband, he loves me.
Angalia zaidi ya macho yako na umshinde shetani katika ndoa yako kwa kusema kwamba mume wangu ananipenda, ananipenda,
He loves me. He loves me.
ananipenda, ananipenda.
He loves me. There is no way you can see victory in everything in your life or in anything
Hakuna namna utauona ushindi katika chochote kwenye maisha yako
out of saying, Jesus, he loves me so much.
nje ya kusema kwamba Mungu Yesu Kristo ananipenda sana.
He can preach about marriage.
Anaweza kuhubiria kwa habari ya ndoa.
He can say this way it was not God's will.
Hii ndoa yako haikuwa mpango wa Mungu.
He can tell you, if could be God's will,
Anaweza kuambia ingekuwa mapenzi ya Mungu, hiki kitu kisingetokea,
this thing could not happen. Because the devil is a good preacher.
kwa sababu shetani ni mhubiri mzuri.
If this marriage could be The will of God, how the will of God can be surrounding with the evil?
Kama hii ndoa ingekuwa mapenzi ya Mungu yanazungukwaje na uovu?
How?
Inawezekanaje?
How? How the love of God, how God can allow this thing in your marriage if it was your will?
Inawezekanaje? Mungu anawezaje kuruhusu hiki kitu kwa ndoa yako kama ilikuwa ni mapenzi yake?
This you enter with your own desire.
Hapa umeingia kwa matamanio yako mwenyewe.
You do not ask Holy Spirit better.
Haukumuuliza Roho Mtakatifu vizuri.
And he can tell you about the Holy Spirit.
Na anaweza kuambia kuhusu Roho Mtakatifu.
He knows about the Holy Spirit better more than you.
Anajua kuhusu Roho vizuri zaidi yako.
You will not, those days, because you are not deep in Christ.
Hizo si kwa sababu hatukuwa ndani zaidi katika Kristo.
That's why you entered. Ask all the mercy, but this is not God's will.
Ndio maana uliingia. Kwa hiyo omba rehema za Mungu kwa sababu haya sio mapenzi ya Mungu.
Praise God, hallelujah. You overcome the enemy. You say, this is the will of God.
Unamshinda shetani kwa kusema kwamba haya ni mapenzi ya Mungu.
My marriage is the will of God.
Ndoa yangu ni mapenzi ya Mungu.
Praise God. It's the will of God.
Ndoa yangu ni mapenzi ya Mungu.
My marriage is the will of God.
Ndoa yangu ni mapenzi ya Mungu.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Whether sunrise or not,
Aidha jua lichomoze au la,
this marriage is the will of God.
hii ndoa ni mapenzi ya Mungu.
Praise hallelujah.
Amen.
Because we are on the side of the Almighty God.
Kwa sababu tuko katika upande wa Mungu mwenye uweza, tuko kwenye upande wa Mungu neno.
We are on the side of Jehovah Word. So the same thing devil he can use our circumstance to say, Jesus, you don't love us.
Kwa hiyo kitu hicho hicho adui anaweza kutumia hali zetu kutuambia kwamba Yesu hatupendi.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Are we together? It's a lie.
Ni uongo.
He can use our circumstance to tell us, Jehovah Word is not, he don't love us.
Anaweza kutumia hali zetu kutuambia kwamba Mungu neno hatupendi,
But it's our duty to keep holding the love of God.
lakini ni wajibu wetu kuendelea kushikilia upendo wa Mungu.
The way to hold the love of God is through to confess.
Namna ya kushikilia upendo wa Mungu ni kwa kupitia kukiri.
To confess.
Kukiri.
It's through to confess.
Ni kwa kupitia kukiri.
God, I know you love me so much.
Mungu, najua unanipenda sana na unanipenda.
You love me. You watch me every day.
Unanitazama kila siku.
You are with me.
Uko na mimi.
Which kind of love in my life?
Upendo wa namna gani kwenye maisha yangu?
Oh, I've never get kind of this love.
Sijawahi kupata upendo wa namna hii.
I feel your love in my life.
Nahisi upendo wako katika maisha yangu.
I feel your love. Every time when the enemy is coming to trap you,
Nahisi upendo wako katika maisha yangu. Kila wakati ambao adui anakuja
he see your heart confessing
kukutega, anaona upendo wako. Anaona moyo wako ukikiri kwamba Mungu ananipenda sana.
that God loves me so much. Every time when he's coming to trap you,
Kila wakati anapokuja kutega,
because he's a source of the confusion.
kwa sababu yeye ndo chanzo cha machafuko.
He's a source of confusion.
Yeye ndo chanzo cha machafuko.
All the confusion you are seeing concerning your life, devil is a source.
Kila machafuko unayoyaona kuhusu maisha yako, adui ndiye chanzo.
Any confusion you are seeing
Kila machafuko unayoyaona
concerning your marriage is a source.
katika ndoa yako, adui ndiye chanzo.
But your marriage can be stable
Lakini ndoa yako inaweza kusimama kwa kujua
by knowing that God loves me.
kwamba Mungu ananipenda.
Praise God. Just knowing that God loves you,
Kwamba kujua tu kwamba Mungu anakupenda, maana yake ni kwamba unaendelea kumshikilia.
meaning you keep holding him. No way you can hold God
Hakuna namna unaweza kumshika Mungu
and have assurance that God is with you out of knowing that he loves you.
na kuwa na uhakika kwamba Mungu yuko na wewe nje ya kujua kwamba anakupenda.
As I said, you can hold your marriage by saying, my husband loves me or my wife, she loves me.
Kama nilivyosema, unaweza kuishikilia ndoa yako kwa kusema kwamba mume wangu ananipenda au mke wangu ananipenda, pamoja na yote yatakayotokea, pamoja na yote anayoyafanya.
With all of the circumstance, with all that he's doing. But when the devil is just disturbing, you know, we have a different faith and a different, are we together?
Unajua, kwa sababu tuna imani tofauti na madhaifu tofauti,
Weakness. Devil can use the foolishness or the weakness of your wife.
adui anaweza kutumia udhaifu wa mke wako,
You see your wife is very arrogant.
ukamwona mke wako ni mkorofi sana, asiyekuwa na heshima.
And respect your wife. Praise God, hallelujah. What devil need?
Adui anataka nini?
Confusion.
Anataka machafuko.
Why confusion?
Kwa nini machafuko?
Because he knows the power of the unity.
Kwa sababu anajua nguvu ya umoja.
He knows the power of the unity.
Anajua nguvu ya umoja.
If there's no any confusion in the marriage,
Kama hakuna machafuko yote kwenye ndoa,
in everything that you do or anything that your husband do or your wife do, succeed.
katika kile mtakachokifanya kitafanikiwa.
So the only way
Kwa njia pekee ni kuweka machafuko
is to put confusion in order to break the thing that God is releasing in your family.
ili kuzuia kile kitu ambacho Mungu anaachilia katika familia yako, kwa sababu wazazi
Because the parents is a way of the blessing of the children.
ni njia ya baraka ya watoto.
Yes.
Parents, it's a way of blessing
Wazazi ni njia ya baraka
of his children.
kwa watoto.
So if there's a confusion,
Kwa kama kuna machafuko, watoto wako
your children, they start seeing darkness in front of them.
wataanza kuona giza mbele yao,
Because that confusion in the marriage
kwa sababu yale machafuko katika ndoa
bring darkness there.
yanaleta giza pale,
Bring separation spiritually.
yanaleta mtengano kiroho.
Why?
Kwa nini?
Because confusion disunity you.
Kwa sababu machafuko yanaondoa umoja wenu,
Because confusion disunity you.
kwa sababu machafuko yanawatenganisha.
But God Father, when he's looking at you, he's looking you at the one person, not two person.
Lakini Mungu Baba anapoangalia, anawaangalia kama mtu mmoja, sio watu wawili.
One person, not two person.
Kama mtu mmoja, sio watu wawili.
So you are making yourself as a two person
Kwa hiyo mnajifanya kama watu wawili
because of that confusion.
kwa sababu ya hayo machafuko.
So you see, devil getting access
Kwa hiyo utaona adui anapata mlango wa kushambulia watoto.
to attack the children. The children cannot be attacked.
Watoto hawawezi kushambuliwa, hawawezi kushambuliwa mpaka
Cannot be attacked until the confusion between wife and husband.
kuwe na machafuko kati ya mume na mke.
Come, my son.
Njoo mwanangu.
Come, Mama. Come here. This, do you see the woman here?
Je, mnamwona mwanamke hapa?
Do you see a woman? You don't see the woman.
Haumuoni mwanamke.
Do you see a woman here?
Unamwona mwanamke?
You don't see a woman.
Haumuoni mwanamke.
Praise the Lord. You are seeing a man is front.
Unamwona mwanaume yuko mbele.
A man is front.
Mwanaume yuko mbele.
You are seeing a one man.
Unamwona mtu mmoja.
When devil is looking your marriage,
Adui anapoangalia ndoa yako,
is looking a one man
anamuona mtu mmoja
is in marriage.
yupo kwenye ndoa.
In this area, God is here.
Katika hili eneo Mungu yupo,
Whether these people, they are born again or not born again.
iwe watu hawa wameokoka au la.
Praise the Lord.
Amen.
God is not looking a woman, is looking a man.
Mungu hamwangalii mwanamke, anamwangalia mwanaume.
At the end of the day, these people, they have children.
Mwisho siku hawa watu wana watoto.
You hearing me? Devil, there is no way he can attack the future of the children.
Hakuna namna adui atashambulia hatima ya watoto.
There's no way he can come to your children.
Hakuna namna anaweza kuja kwa watoto.
No way.
Hakuna namna.
Where is going to get you? Where is going to get away?
Atapata wapi njia?
Until he come to attack this man.
Ni mpaka amshambulie huyu mtu.
Are we together?
Amen.
This man, he's the one who will show his wife.
Huyu mtu ndiye ambaye atamuonesha mke wake,
After, meaning it is his wife who know is seeing his husband.
kwa kuwa mke ndiye anayemuona mumewe.
But the children, they are walking.
Lakini watoto wanatembea, wanafunikwa na familia hii.
They are covered with this family. Kwa hiyo adui kwa asili hana access ya kuweza kuwashambulia watoto wala kuwajua hata sura zao hawezi kuwajua kwa kuwa watoto wamefichwa. Praise God.
Amen.
So devil who can give them access to attack the children,
Kwa nani anaweza kumpa adui shetani, kumpa adui nafasi ya kushambulia watoto?
it is parents.
Ni wazazi.
Praise God.
When he attack a man,
Anapomshambulia mwanaume,
and remember wife is the one to see a man.
nakumbuka mke ndio ambaye anamuona mume.
Baadaye anaanza kuona kama huyu mwanaume mbona kama na mtu mwingine. Are we together? Anaanza kufight. Are we together? Akifight anatengeneza kitu kinaitwa hivi. Kwa watoto wanaonekana.
Na hapo kweli hapo.
Because that confusion sasa inakwenda kuona watoto. Kwa adui sasa hapa hapana ukuta tena, maana wazazi ndio ukuta wa watoto.
Yes, Lord.
Kwa adui anakwenda moja kwa moja anatandika, maana hawa wanaonekana wote wawili. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni nini? Ni watoto, sio mke na mume, ni watoto. Anamshambulia huyu, analeta hapa huyu, huyu analeta hapa. In this family, and I destroy all the way of the blessing. And everything that God is releasing here is the devil is holding here.
Hallelujah.
Na kati ya vitu vyote ambavyo Mungu anaachilia, adui ndiye ambaye anakuwa anavishikilia.
He become here. Akikaa hapa, are we together? Anakaa kwenye ndoa, anakaa mwenyewe hapa shetani. Akishakaa hapa, kazi yake ni kumzuia. Huyu anataka kurudi hivi, anashangaa. Anakurudi hivi, anashangaa. Mara nzuri hivi. Wasi pamoja. Alafu huku anaachia demons. Are we together? Demons to deal, to attack the children.
Mapepo kuwashambulia watoto,
It's attacking the children now.
anashambulia watoto.
Kuna kuta hawa watoto they are unrespected. Disrespect kwa wazazi wao, disrespect. Hawaelewi.
Unakuta wao watoto wanakosa heshima kwa wazazi wao.
Hata ukiwaambia kitu hawaelewi, ukiwaonya hawaelewi, lakini imeanzia huku juu. Kwa adui mwenyewe ndio anakaa kwenye ndoa anaweka gap kabisa hivi. Gap hivi hakuna. Huyu ukitaka kusogea, huyu anafikiria sema, mbona kama na mke wangu, let me fanya the reconciliation. With my wife. Mbona vizuri?
Wacha nifanye urejesho na mke wangu.
Anasema let me, unasema let me be humble, just calm down. Mbona vizuri?
Na mwanamke atasema ngoja tu niwe mnyenyekevu nishuke.
Baadaye mdau wa adui akuita vitu vingine, anasema wewe angalia na wanawake wengine yule pale. Praise God. Muni huyo. Kwa kila anapotaka huyu kutaka kuja huku, adui anasema wewe. Are we together? Au muda ambao afika tu anazingatia moyo, anasema nirudi sasa kwa mume wangu. Nirudi kwenye umoja. Anakuta huyu yuko hivi, yuko busy. Sasa huyu kila akija adui anamuonyesha huyu. Utakuta mambo ambayo mume wako labda anafanya kwa siri sana. Mbona vizuri? Kwa anakuogopa, unaanza kuyajua. Na anafunua. It's devil. Nini hataki? Kwa sababu hatari ya adui, umeelewa vizuri, kwenye kizazi cha adui ni watoto hawa.
Preach, preach, daddy.
Kwa sababu future ya watoto, adui anajua kwamba hawa wanakuwa. Umeelewa vizuri, wanakuwa, wanazeeka, lakini generation inayokuja nyuma yao it will be danger to me. Hapo adui anapata access kujua calling, wito wa huyu mtoto wenu wa kwanza. Anapata access kujua wito wa mtoto wako wa pili. Maana kwa unampa access sasa ya kushambulia, kuta mtoto ana kalama kumtumikia Mungu, lakini baadaye aenda mataifani. Mtoto ana kalama hapa uimbaji, anakwenda huku. Kwa wazazi mtakuwa pia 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 pia. Kwa hata mmoja wenu mkirudi na hivi hivi, are we together? Bado kuna kitu mmekitengeneza huko. Kwa mna kazi ya kusimama. Aidha ni mwanamke asimame. Praise God, hallelujah. Endapo kama huyu mwanamke akipiga magoti kumlilia Mungu, akalia kwa Mungu, mwanamke akalia kwa Mungu, huyu mwanaume tayari ameshafungua mlango, yuko busy na kimada huku. Mwanamke akapiga magoti akamlilia Mungu, akamlilia Mungu. It is God's power. Nguvu ya Mungu inakuja. Praise God, hallelujah. Inakuja kumchukua huyu kumleta hapa.
Amen.
Power. Anakaa hapa. Nguvu ya Mungu inamchukua huyu inamweka hapa. Are we together? Nguvu ya Mungu inamchukua huyu hapa inamweka hapa. Nguvu ya Mungu. Are we together? Inamweka hapa. Praise God, hallelujah. Familia tunaenda kwenye unity. Because sometimes we are busy complaining about devil, but we may be a source of the destruction of our children.
Kwa wakati mwingine tunalalamika kwa shetani, lakini sisi wenyewe tunaweza kuwa chanzo cha uharibifu wa watoto wetu.
Because the devil, he don't have access to power.
Because this is a war.
Kwa sababu adui hana nguvu wala nafasi, kwa sababu huu ni ukuta.
This is a war. No matter how your husband is weak,
Haijalishi mume wako ni dhaifu kiasi gani,
your prayer, mshike, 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 yani mshike, your prayer, your prayer, your prayer without complaining, your prayer knowing my marriage is the will of God.
maombi yako, maombi yako, maombi yako bila kulalamika,
Yes. Your prayer knowing that God, He loves me.
maombi yako kujua kwamba ndoa yako ni mapenzi ya Mungu, ya kuendelea kushikilia upendo wa Mungu, ya kuendelea kushikilia mapenzi ya Mungu.
Your prayer of keeping holding the love of God. Your prayer that keeping the word of God. No matter what your husband will do it.
Haijalishi kitu gani mume wako atafanya.
In the body, he may look who is sleeping with another woman, but spiritual, spiritual, he is with you.
Katika mwili anaweza kuonekana kama anakaa analala na mwanamke mwingine, lakini kiroho yuko na wewe,
Yes. There. Spiritual is with you there.
kiroho yuko na wewe pale.
Why? Because of the prayer.
Kwa nini? Kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya maombi.
Because of the prayer. Praise God, hallelujah. That's why I was hivi kwamba who is the duty of protecting the marriage? It's a woman.
Ndo maana wanasema kwamba nani ana wajibu wa kutunza ndoa ni mwanamke.
See yourself.
Jiangalie,
How many men they are born again, how many women they are born again?
wanaume wangapi wameokoka na wanawake wangapi wameokoka.
Asilimia kubwa, angalia asilimia kubwa kwenye ndoa, Mungu anaanza kumchukua mwanamke kwanza. Ndoa zote Mungu anamchukua mwanamke kwanza, anamchukua mwanamke kwanza. Kwa hiyo unapoona baadaye watoto wako au uzao wako unaharibika, usilalamike wachawi. Mchawi wa kwanza ni wewe, ambaye baada kuangalia future watoto umeanza kuangalia mumeo anafanya nini. Wa kwanza ni wewe. Baba watoto wanne au watano wanaharibika wote because of you. Wote because of you, woman. You know why a lot of marriage
Unajua kwa nini ndoa nyingi
is looking that a man is arrogant?
zinaangalia kwamba mwanaume ni mkorofi?
Kwa sababu mtu wa kwanza kuipata vita kwenye ndoa ni mwanaume, sio mwanamke. Because he's front. He's front, man is front there.
Yuko mbele, yuko mbele.
Adui hawezi kumwataki mwanamke, anamuonea wapi?
Amefichwa.
Amefichwa nyuma, anamuonea wapi? How the enemy he can attack the woman, anamuonea wapi? Hamuoni sehemu. Sababu mwanamke amefichwa ndani ya mwanaume. Are we together? Mkafanyeje? Ndani ni ya mwanaume. Kwa amekuwa mwili ni mwili mmoja spiritually. Je, mnaweza vipi kutengana spiritually? By confusion, battling. Because when you speak, it's a word, it is you.
Mnatengana kwa machafuko na kushindana, kwa sababu unapoongea lile neno ni wewe, ni wewe.
It's you. So you see in the body, look that it is the marriage, but it's spiritual, mmeshatengana. Kwa hiyo unajua mwanamke ni huyu, mwanaume ni huyu. Watoto sasa. Kwa every time when you have a battling,
Kwa kila wakati unapokuwa na mashindano
you are this. Are we together?
mnatengana
Every time unapoona battle kwenye familia, unapoona confusion hivi, ile confusion inawaseparate ili adui awe na access kwa watoto.
kila wakati.
Na akishashambulia uzao wa kwanza, uko unafanyaje? Anapita. Ndio maana angalia sana watoto uzao wa kwanza. Angalia sana. Praise God. Angalia kwa familia yako yote wapi, angalia uzao wa kwanza kwa ni most targeting person. Praise God. Targeting person. Akishashambulia baba, akashambulia baba na mama, akaseparate namna hivi, anaingia anamwona mtoto wa kwanza yuko wapi, aliyebeba pia familia. Praise God. Uzao wa kwanza ni mtoto anabeba nini? Familia, abeba wengine wote. Kwa uzao wa kwanza ukishakuwa covered, hawa nyuma hawa wako safe. Ndio maana angalia sana hata kwenye huduma nyingi sana, Mungu anapambana uzao wa kwanza. Angalia hata kwenye huduma nyingi sana, uzao anadili nao sana, angalia sana. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. So unaweza kuona kwamba ni namna gani unafungua mlango kupitia confusion. Mwanamke ndani ya nyumba. Mungu, angalia ndoa nyingi, makanisa mengi, nani ameokoka?
Mwanamke. Familia nyingi nikaokoka wa kwanza mwanamke. Kwa nini? Mungu anajua kabisa kwamba hii vita ya mwanaume huyu itakuwa handled na mwanamke. Praise God, hallelujah. Are we together? Mwanamke anataka shika sema no separation here. No, no, no. Lakini bahati mbaya sana wanawake hawajui wajibu wao kwenye ndoa zao. Kwa sababu hawajui, anaanza kuangalia mambo ya mwili ambayo adui anatumia kuivuruga ile ndoa. Anashindwa kuelewa kwamba haya yanayotokea haya, target kubwa ni watoto nyuma. Kwa sababu uzao unaokwenda kuharibu ufalme wa adui baadaye ni huu uliokuwa nyuma yako wewe. Na adui hawezi kujua destiny ya watoto kama nyinyi mmekaa hivyo. Hawezi kujua. Hawezi kujua. Kwa baadaye adui anakuja kujua hatima ya watoto kwa sababu yenu nyinyi hapo. Ndio mnafunua waweze kuona nyota na vipawa vyao. How about Jesus? He was the second born, eh?
Vipi kwa habari ya Yesu? Alikuwa mzaliwa wa pili.
He was the firstborn from the heavenly Father.
Alikuwa mzaliwa wa kwanza kutoka kwa Mungu Baba.
He was the firstborn from the human being.
Alikuwa mzaliwa wa kwanza kwa mwanadamu.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
I think some women you are here, eh? You know what I'm saying.
Nadhani kuna baadhi ya wanawake mko hapa mnaelewa ninachokisema.
So wazazi wakishakuwa separated hivi, adui ana access ya kwenda kwa mtoto. Yuko peke yake. Yuko peke yake. Yuko peke yake. Angalia uzao wa kwanza wote kwenye familia yoyote vile unaopitia nayo. Very tough battle. Very what? Tough battle.
Vita kali sana.
Very tough battle.
Vita kali sana.
Kupata seto ya Mungu inahitaji maombi sana. You can see
Unaweza kuona
that sometimes we are preaching about devil, but we are the source.
kuna wakati tunahubiri kwamba ni shetani, lakini sisi wenyewe ndio chanzo.
Hii ndio nyumba. Praise hallelujah.
Amen.
Hold it. Mshike shati lake. Yes. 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 Hold it, mama. This is the family.
Hii ndio familia.
Ndio maana Mungu asema nyumba ni mwanamke kwa sababu destiny za watoto ziko nyuma yake. Praise God, hallelujah. Are we together? Destiny za watoto zimefichwa nyuma ya mwanamke. Praise God, hallelujah. What I'm saying? Ziko nyuma ya mwanamke destiny ya watoto. Mtoto yoyote anayezaliwa hatima yake imefichwa na mwanamke. Kwa mwanamke akishaanza perepete na mwanaume anafungua mlango kule. Sababu adui anapambana na huyu, hawezi kumwataki mwanamke, hawezi. Anapambana huyu kwa mambo ya mwili. Praise, angalia ndoa nyingi. Utakuta mtu hata mtumishi labda mtu kaokoka, lakini anaenda nje ya ndoa. Because the devil is using what? Our weakness is a battling. Lakini wanawake hawawezi kuona hicho kitu. Praise God.
Amen.
How can you hold your marriage?
Unawezaje kuishikilia ndoa yako?
How can you build your family? Biblia inasema mwanaume mpumbavu atabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Inasemaje? Atafanyaje? Kwa nini mwanamke? Kwa nini mwanamke? Akani mwanaume ndio kichwa, kwa nini mwanamke? Praise God, hallelujah. Hakuna kitu chenye viungo vingi kama nini? Kiwiliwili. Are we together?
Yep.
Ke nini? Kama nini? Kiwiliwili. Praise God. Yaani hichi kichwa hiki kuja huku hakina viungo vingi. Viungo vingi vyenye kazi viko kutoka ukitoa kiwiliwili kuja huku. Ndio mwanaume ni kichwa, mwanamke nini? Ni nyumba. Nyumba. Bado vizuri. Sasa angalia hawa ni watoto hawa. Hawa. Miguuni kote ni watoto hawa. Hawa ni watoto. Hawa ni nini? Ni watoto wote hawa. Vidole havipo kwenye kichwa. Mikono haipo kwenye kichwa. Are we together? Vidole viko wapi? 20. Hayo nini? Kwenye kichwa havipo. Kifua hakipo kwenye kichwa.
Ndio maana mwanamke ndiye anatunza siri ya nyumba, sio mwanaume. Mwanaume hatunzi siri ya nyumba, ni rahisi kwenda kufunua kwa hawala. Praise God, hallelujah. Are we together? Sababu mwanaume yani hana kifua kwa asili. Hana nini? Hana kifua kwa nini? Kwa asili. Ndio maana uchafu wa nyumba unatunzwa na mwanamke. Ndio maana anayehubiriwa kwamba anayepaswa kutunza siri ya nyumba ni nani? Ushasikia ndipo ni mwanaume? Hakuna. Sababu mwanaume kwa asili eneo la Mungu hana nini? Hana kifua. Ana kifua cha kimwili tu hichi. Na kifua cha kimwili kimetofautisha jinsia, sio cha kiroho. Praise God, hallelujah. I don't know if I'm giving you a deep thing here, you are understanding.
Sijui kama unaelewa hiki kitu cha ndani ninachokupa.
Ndio maana siri ya nyumba inatoka nani? Na mwanamke ndiye anayetunza siri ya nyumba. Praise God, hallelujah. Ushasikia tumbo kwenye kichwa? Eh? Wewe sio binadamu sasa kama tumbo kwenye kichwa. Praise God, hallelujah. Are we together? Sineka vizuri. Ndio maana katika viungo vyote, viungo vyenye utulivu ni kifua. Ukiangalia tumbo lina utulivu. Praise God. Lipo available, lakini sio kichwa. Angalia macho. Ushai kuona macho ya mtu ametulia? Eh? Ushai kuona kichwa kimetulia? Huyo ndio mwanaume. Hichi kichwa kuja huku ndio mwanaume. Mdomo mwanaume. Mdomo unaacha kuongea. Eh? Kwa mwanaume ni rahisi kufunua vitu. Easy. Kwa sababu ni cha nini? Cha nyumba, kichwa. Kichwa cha nyumba hakina utulivu. Praise God, hallelujah. Umeshasikia tumbo linafanya hivi, naangalia huku, linaangalia huku, linaangalia juu, linaangalia chini. Hamna. Liko pap. Praise God, hallelujah. Huyo ndo mwanamke. Toa kichwa, weka pembeni, kuna kufuata kote kule mwanamke. Kifua kipo kwa mwanamke. Tumbo liko mwanamke, kuhifadhi kila kitu. Maana ndiye anayepika, ndiye anayefanya nini and everything. Na uchafu wa nyumba anayeutoa ni mwanamke. Anaweza kubakisha nani? Mwanamke. Mwanamke ndio ana access ya kutoa manunguniko, ndio ana access ya kufanya ule uchafu kwenye nyumba autoe usiwepo. He has the ability to clean it.
Ana uwezo wa kusafisha.
Praise God, hallelujah. Kwa wakati mwingine usielewe hatima za hawa ndio watoto wameshikwa huko nyuma yako wewe, unaibomoa nyumba, unaamikia Mungu. Mungu yuko wapi wakati wewe unaibomoa nyumba yako mwenyewe? As I said, you will keep holding your marriage by saying, my husband, he loves me.
Utaendelea kuishikilia ndoa yako kwa kusema mume wangu ananipenda, ananipenda.
He loves me. Kwa nini? Kwa sababu kuna hatima ya watoto. Anayeharibu destiny ya watoto ni mwanamke. I repeat again. Anayeharibu destiny ya watoto ni nani? Ni mwanamke. Kwa sababu uzao wote wa mwanaume, uzao wote wa mwanaume uko nyuma nini? Ya mwanamke. Umefichwa nyuma, that we call family. So when devil is coming to attack the husband,
Kwa adui anapokuja kumshambulia mume,
he get the access.
anapata mpenyo, anapata nafasi.
He get the access coming to your children. Praise God, hallelujah. As I said, once you have confusion with your husband,
Kama nilivyosema, pale unapokuwa na machafuko na mume wako,
rohoni mnakuwa hivi. Sasa aliye mbele yake ni uzao wa kwanza. Ni nini? Ehe, anadili naye huyu. Anambomoa, kisha mbomoa huyu. Praise God, hallelujah. Are we together? Hawa watoto wanaanza kuexperience vita ambayo wewe mwanamke ndio source. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kwa nini Biblia iseme mwanaume ndio kichwa, mwanamke ndio nyumba, ndio nyumba? Maana ukitoa kichwa inabaki nini? Nyumba huku. Ndiye mwenye mamlaka ya kuhifadhi nini? Kitu chochote.
Praise God. Hallelujah. Are we together? Are you getting something? That's why when you see a woman
Ndio maana unapomwona mwanamke akilalamika kuhusu mume wake,
complaining about man, she don't know her position.
hajui nafasi yake.
Hakuna mwanamume anayeharibu nyumba, kwa sababu kwa asili nyumba na uzao unamilikiwa na mwanamke. Esa mwanaume mpumbavu? Eh? Mwanamke nini? Mpumbavu. Praise God, hallelujah. Mwanamke nini? Mpumbavu. Kwa kuna vitu kwenye familia unaweza kuona ni normal, lakini you don't know the target of the devil. Kwa aliyewashikilia watoto mpaka leo ni wewe, kukaa kwenye nafasi ya Mungu. Praise God, hallelujah. Mungu amekutumia fanyeje? Kukaa kwenye nafasi ya Mungu. Itakapotokea bagara kule, hawa hamna kitu. Hawana hiyo nguvu ya ku maintain there. They don't have that power. Hawana. Ndio maana asilimia kubwa uzao wa kwanza kupata seto kwa nyumba ya Mungu ni ngumu. Ni ngumu sana. Unaweza kuwahubiria wengine wanaofuata kwa kuelewa, lakini uzao wa kwanza, he can fight you like a man, like a husband. Praise God, hallelujah. I don't know if you understand. This is more spiritual.
Hiki ni cha kiroho sana.
We are born again. I'm giving you something.
Tumeokoka.
I was just praying there and God was teaching me. I'm teaching these people
Nilikuwa nikiomba pale na Mungu akanifundisha hiki, akasema niwafundishe hawa namna ya kutunza na namna ya kuhifadhi na kutunza upendo ambao nawapa.
the way to hold and to keep the love that I'm giving them. Unakaa mtoto wa kiume unaongea naye kama kaka yako. Kama ni brother mnaongea na kuangalia mnaye anafanya. Anakuangalia namna hivi. Mpaka anakunjia mpaka ndita kabisa. Praise God, hallelujah. Are we together? Wazazi ambao wana uzao wa kwanza wanaelewa nikisema mtoto uzao wa kwanza, you can fight like a husband. Are we together? Wanaelewa. Unaweza kuongea naye kama mwanaume mwenzio, yani kama rafiki yako, without knowing the battle that is faced. Praise God, hallelujah. Are we together? Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
So why I'm saying this?
Kwa nini nasema hili?
I'm saying we are a Christian.
Nasema sisi ni Wakristo.
We should not destroy his love.
Tusiuharibu upendo wake.
We must keep his love.
Tuutunze upendo wake.
We may say, which way that can make us to keep his love?
Tunaweza kusema ni njia gani inaweza kutufanya tuutunze upendo wake?
We may keep his love through meditating
Tunaweza kutunza upendo wake kwa kutafakari katika hali, katika changamoto, katika majaribu, katika matatizo, kwa kusema kwamba Mungu ananipenda.
in the circumstance, in the challenge, in the trial, in the trouble, by saying, God loves me. The only way to protect the love of God in our life,
Njia pekee ya kulinda upendo wa Mungu kwenye maisha yetu, njia pekee ya kushinda mtego wa adui katika mahusiano kati ya sisi na Mungu
the only way to overcome the trap of the enemy in the relationship between us and God is by keeping his love.
ni kwa kutunza upendo wake.
Praise God. Even in the marriage, the same thing.
Hata katika ndoa ni kitu hicho hicho.
You see your husband doing this. You see your husband doing this.
Unamwona mume wako akifanya hiki na kile, angalia zaidi ya macho yako.
See beyond your eyes. See beyond your eyes.
Angalia zaidi na macho yako.
That's why at the end of the day, you see the same man, the same husband, after doing all those things, after sleeping around with the women, he's coming back home.
Ndio maana mwisho wa siku unaona mtu huyo huyo, mtu huyo, mume huyo huyo, baada ya kufanya hivyo vitu vyote, baada ya kulala na wanawake, anarudi nyumbani.
Why is coming back home?
Kwa nini anarudi nyumbani kama anapata furaha huko?
If he's getting joy there. See beyond.
Angalia zaidi.
The one who's coming back home is a real man.
Yule anayerudi nyumbani, yule ndo mtu halisi.
The one who is doing that thing is a devil spirit.
Yule anayefanya hicho kitu ni roho ya adui.
So now you keep attacking your husband because what he was doing there, it is not him.
Kwa sasa hivi anaanza kumshambulia mume wako kwa sababu aliokuwa akifanya kile sio yeye.
It's the devil. Devil uses our mind to divert you to do a wrong thing.
Ni shetani. Shetani anatumia fahamu zetu ili Watoto kufanya vitu visivyo sahihi.
That's why I see the same man coming to you, begging, begging.
Ndio maana unaona mtu huyo huyo anakuja kwako, anakuomba, anakuomba.
So if he was enjoying what he was doing there,
Kwa kama alikuwa akifurahia hicho alichokuwa akifanya huko, kwa nini anakuja tena kuomba wewe?
why is he coming to beg again to you? For what?
Kwa nini?
See beyond your eyes and overcome the devil in your marriage by saying, my husband, he loves me.
Angalia zaidi ya macho yako na umshinde shetani katika ndoa yako kwa kusema kwamba mume wangu ananipenda, ananipenda,
He loves me. He loves me.
ananipenda, ananipenda.
He loves me. Devil can leave you out of things.
Adui anaweza kufunua vitu vingi,
Praise God. Out of things, you may know.
vitu vingi,
But by saying he loves me.
lakini kwa kusema ananipenda,
By saying my husband loves me,
kwa kusema mume wangu ananipenda, utamshinda adui.
you overcome the enemy. Whether I stay there 3 months, 2 months, but your word has more power.
Iwe atakaa kule miezi 3 au 2, lakini neno lako lina nguvu zaidi.
Has more power.
Neno lako lina nguvu zaidi.
But by saying, yani mimi mwanaume gani huyu? Mwanaume gani? Wewe mwanaume gani wewe? Katika wanaume ni mwanaume wewe? Hivi na nini? Hivi na hivi hivi. Wanaume wangapi wamenikataa? Wewe angalau nihangaikia kipindi kile umeshazaa na una watoto ambao tu wanaume wangapi walinikataa? Wangapi walinikataa? Eh? Si kwa nini nilikubali mwanamke? Si kwa mimi nilikubali basi tu. Ningejua nisingekubali mwanaume wewe. Ningejua mwanaume wewe nisingekukubali. Tabia yako nisingekukubali. Without knowing.
Bila kujua,
Without knowing.
bila kujua.
Praise God. Una watoto watatu, wanne, watano, unafunywa mdomo. Yaani mimi ningejua, mimi ningejua, yani kabisa si kwa nini yani basi. Na una watoto wako kule watano. Ungejua nini? Ungejua nini? Mungu amekuweka pale. Umekuwa na familia, ungejua nini? See beyond
Angalia zaidi
your eyes.
ya macho yako.
See beyond the situation.
Angalia zaidi ya macho yako.
Praise God.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.